Alone
Inatumika katika Agano Jipya pekee
over 8,000 times.
mara 8,000.
And that is where we need to understand.
Na hapo ndipo tunahitaji kuelewa,
After we receive Jesus as our Savior,
baada ya kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi,
you have a responsibility to make him Lord, a ruler, an owner, a master over your life.
wewe una jukumu kumfanya Bwana kiongozi, mtawala mwenyewe. Yeye ndiye Bwana juu ya maisha yako.
Now, when you read so many scriptures, Acts chapter 16, it says in verse number 29, we know this is Paul and Silas in prison.
Unaposoma maandiko mengi, Matendo 16 yasema mstari wa 29, tunajua huyu ni Paulo na Sila wakiwa gerezani.
The jailer called for the lights and lashed in and fell trembling before Paul and Silas. Verse number 30 says, he then brought them out and asked them, "Sirs, what must I be to be saved?"
What must I do?
Verse 31, they replied, they believe in who?
Believe in the Lord, in the Lord Jesus, in the Lord Jesus,
Believe in who? Believe in the Lord Jesus. And you will be saved, you and your household.
we will be saved and your household.
Amen. Verse 32.
Mstari wa 32.
Then they spoke. Then they did what? Then they spoke the word of who?
They spoke the word of the Lord.
They spoke the word of the who?
The Lord.
They spoke the word of who?
The Lord.
The Lord. We have the word of Savior.
Tuna neno la Mwokozi.
And that is where when we believe in our heart and confess with our mouth and confess Jesus Christ as Lord, thou shalt be saved.
Na hapo
That is the word of the Savior.
sasa, hiyo ni neno la Mwokozi.
And it starts by getting saved.
Na inaanza kwa kuokoka.
But after you get saved, you now must connect with the word of the Lord.
Lakini baada ya kuokoka lazima uunganike na neno la Bwana.
Amen.
Amen.
You make him Lord.
Unamfanya Bwana.
Now, this is where we have a problem.
Hapa ndipo tuna shida.
Because when you hear people giving testimony, Jesus is my Lord. But people don't understand what they are saying.
Kwa sababu watu wanatoa ushuhuda Yesu ni Bwana, lakini waelewi wanasema nini.
When we say Jesus is Lord, I mean, number one, he is my Savior.
Tunaposema Yesu ni Bwana, jambo la kwanza ni Mwokozi.
And then I have allowed him to rule over my life.
Jambo la pili nimemruhusu atawale juu ya maisha yangu.
Now, two stories.
Hadithi mbili.
You know, by now I'm not a good storyteller.
Unajua mpaka sasa mimi si mwanahekaya mzuri.
If you hear me giving story, it is the story I heard or I read, but I'm not a good storyteller.
Mimi si mwanahekaya mzuri.
Story number one, it is of a person who bought a building.
Hadithi ya kwanza ni kwa mtu ambaye alinunua jengo.
And when in that building it had about 5 bedrooms, sitting room, kitchen, and everything.
Na katika lile jengo lilikuwa na vyumba vitano na vya kukaa na kitchen.
Now, this person who was selling the house, I know you have also heard the story.
Huyu mtu ambaye alikuwa anauza jengo, najua umesikia hiyo hadithi.
There was in one bedroom a nail that was on the wall.
Katika chumba moja kulikuwa na msumari kwenye ukuta.
And the person selling told him, I am selling you this house, everything except the nail on the wall. That nail is mine.
Akamwambia, nimekuuzia kila kitu isipokuwa msumari huu ambao umepigiliwa kwenye ukuta.
And the man said, if you are selling the whole house except the nail, no problem.
Akamwambia ni sawa, kama unauza nyumba yote isipokuwa msumari sawa, nitanunua jengo.
I will buy the house. And the man bought the house.
Na jamaa akanunua ile nyumba.
Now this guy who owned the nail or who had owned the building, he went and finished the money.
Sasa jamaa huyu mwenye msumari ambaye alikuwa ameuza jengo akaenda akamaliza pesa.
And he thought, how can I get my house back?
Na akafikiria naweza pata nyumba yangu vipi?
So he could kill a rat
Angeua panya.
and then bring it.
Anakuja naye.
Come into the bedroom where there was, in the sitting room where there was the nail,
Anaingia kwa sitting room mahali kulikuwa msumari.
and hang it on his nail.
Kwenye msumari wake anatundika ile panya.
He told him, remember, the house is yours, but the nail is.
Akamwambia, kumbuka nyumba ni yako, lakini msumari
And the guy could not touch the dead rat, because it is on the nail that belongs to the nail.
jamaa hangeguza ule panya mzoga, manake
Msumari ni yake.
ni yake, ameweka mzoga.
Okay? Then they will start the tent for the next 1 week.
Wanavumilia mfundo wiki mzima.
Then after another 2 weeks, he will kill a dog
Baada ya wiki mbili anaua mbwa,
and bring the dog with a rope and hang it on his nail.
analeta ile mbwa na kamba, mzoga ule mzoga anautungilia pale kwenye ule msumari.
And it came to a place, the person who had bought the house, he said to himself, it doesn't matter how good this house is, I can no longer live in it.
Ikafika mahali yule mtu aliyekuwa amenunua ile nyumba akajiambia, haijalishi nyumba hii ni nzuri jinsi gani, mimi siwezi ishi tena ndani yake, na ni lazima angehama ile nyumba.
And he had to vacate the house. Are you hearing me?
Unanisikia?
How many of you want to see it?
Bwana asifiwe.
And the person who gave this story said, that is what the devil does.
Na mtu aliyependa hadithi hii akasema, hivyo ndivyo shetani hufanya.
The moment you are saved, the devil has no problem.
Mara tunapookoka shetani hana shida,
But he takes a certain area of your life
lakini amemiliki sehemu fulani ya maisha yako na anaweka msumari.
and he puts a nail. So he said, I You cannot touch it.
Zining'iniza kwenye ule msumari, hawezi kuuza.
Jesus has no right to touch it because it belongs to the owner.
Yesu ana uhuru wa kugusa, maana ni ya mwenyewe.
Did you know?
Je, wajua Biblia inasema
The Bible says our bodies, before we gave our life to Jesus,
miili yetu kabla hatujatoa maisha yetu kwa Yesu
they were possessed by the small g, God of this world.
ilikuwa imemilikiwa na miungu ya dunia hii.
And that is why the Bible says, when an evil spirit leaves a man,
Na ndio sababu Biblia inasema wakati roho mchafu anatoka kwenye mwanadamu,
he roams about looking for a place to land.
anazunguka zunguka akitafuta mahali pa kukaa, na kama hajapata mahala,
And if there is no place, the spirit comes back to the person.
yule roho anarudia kwa yule mtu.
On this time he meets the house that is well and is swept.
Mara hii anakuta nyumba iko sawa, imesafishwa.
And that's exactly what happens to backsliders.
Na hivyo ndivyo hufanyika kwa wanaorudi nyuma.
Those people who get born again and yet they don't want to live a life without sin.
Watu ambao wanaokoka na ilhali hawataki kuishi maisha bila dhambi,
So the evil spirit goes and they cause other seven demons.
roho mchafu anatembea na kuja na mapepo mengine 7, wanawaambia nyumba niliyokuwa nikiishi sasa iko safi, twende pale.
They say the house where I was, it is well and clean. Let's go there. So they come.
Wanakuja
The Bible says, and the end product of that person becomes worse than how he was before.
na sasa mwisho wa yule mtu unakuwa mbaya kuliko vile alivyokuwa mbele.
You have heard of preachers who went back and started becoming drunkards.
Umesikia kuhusu wahubiri ambao walirudi nyuma wakaanza kuwa walevi.
People who are walking with God, and when they got backslidden, they became worse.
Watu waliotembea na Mungu lakini waliporudi nyuma wakafanyika wabaya mno.
What is the problem?
Shida iko wapi?
Problem is, we get saved, thank you, but we have not made Jesus to be Lord of our life.
Shida ni kwamba ndio tuliokoka, lakini hatujamfanya Yesu kuwa Bwana wa maisha yetu.
Now, it means we got to allow Jesus to own everything in that house, including the bedroom, including the sitting room, including the kitchen, including everything there.
Inamaanisha basi lazima turuhusu Yesu. Aha. Ndio. Yes. Lazima turuhusu Yesu amiliki kila kitu katika ile nyumba, mahali pa kulala, mahali pa kupumzika, kila kitu miliki.
And after I get born again, I must tell Jesus, Lord Jesus, now come in my house.
Baada ya kuokoka, lazima niambie Yesu, Bwana Yesu, sasa njoo katika nyumba yangu,
Take the bedroom of the mind.
chukua mahali pa kulala pa mawazo, chukua roho, chukua mwili, chukua tumbo, chukua kila kitu
Take the heart, take the spirit, take my body, take my stomach, take everything. I make you Lord.
na kufanya Bwana
You reign in my system.
tawala, tawala katika hali zangu.
And that is what it means to make Jesus Lord.
Hivyo ndivyo inamaanisha kumfanya Yesu Bwana.
Another example is a story of a man who had a car.
Mfano mwingine, hekaya ya mtu ambaye alikuwa na gari, alikuwa anaendesha,
He owned a car, he was driving. And he gets born again.
akaokoka, akamwambia Yesu, toka leo Yesu,
And he tells Jesus, from now, Jesus, you will always sit on the co-driver's seat of my car.
wewe utakuwa ukikaa kiti hiki cha mwendeshaji mwenza.
So he had a Bible, and the seat next to the driver, the co-driver seat, is where he kept the Bible, signifying Jesus is with him in the car.
Hiki kiti cha mwenye akona dereva hapa, ndipo alikuwa anaweka Biblia yake, kionyesha kwamba Yesu kaa hapa, ako naye garini.
And wherever he went, Jesus was sitting on the co-driver.
Na popote alienda, Yesu alikuwa anakaa kwa driver.
One time, he meets a friend he knew.
Wakati mmoja
They were in college together.
akakuta rafiki ambaye alijua walikuwa katika chuo pamoja.
And he says, oh, can you give me lift?
Unaweza nipa lift bana?
Ah, yeah, no problem.
Hamna shida ndugu yangu, habari ya siku mingi.
How are you many days? Then they say, so that we can talk, we have not been together for 10 years.
Akasema ili tuongee manake hatujakuwa.
Jesus, you will sit at the seat back left.
Wewe Yesu kaa back left.
So the Bible is put at the back left.
Back left, Yesu kaa hapa.
And the guy is told to sit.
Jamaa akaambiwa kaa.
So they eat their story.
Wakakula story njiani, wakakuta mtu mwingine.
On the way, they meet another person. This time there's an uncle to this guy.
Sasa huyu ni anko.
Hey, how are you? Where are you going? I'm going to Nakuru. Oh, we can go together. By the way, we shall go to Nyahururu on Saturday.
Sasa leo tunaenda Nyau.
You're welcome. We can go together. And he tells their friend, now my friend, my uncle, you have not, he need to tell me what is going on.
Kaambia anko. Anko.
No, let him come and sit here.
Wacha anko akae hapa mbele.
You sit on the other seat at the back.
Wewe kaa pale nyuma mahali back left.
The back left. Jesus is told to sit on the other seat.
Yesu akahamishwa, akapelekwa upande mwingine.
Then they go. They meet another girl, another. This time they meet another guy.
Wakakutana jamaa mwingine.
And they tell him all the way until finally the car is full.
Hiyo safari sasa
Jesus is on the right left.
gari imejaa.
Right?
Yesu
He was in back left, now he is on the right.
right,
Now gari imejaa watu ngapi? Tano. Yesu anaenda kitupwa nje.
back right.
Finally they meet a lady. This one is my girlfriend.
Huyu ni
I intend to marry her.
Nampangia kumuoa.
Oh, my sweetheart.
Oh, sweetheart.
Hey, my tomato.
Hey, my biringanya.
Hey, my barkanya, my jagari, my adequate. Hey, hey, you are coming from church.
Hey.
Hey.
Unatoka church.
So they say, now how do we do?
Fanyeje?
Hey, this car is already full.
Gari imejaa.
Jesus, you will understand.
Wewe Yesu wewe utaelewa.
It's only today, tomorrow you come back to your seat.
Ni leo.
So he takes the Bible, opens the boot of the car,
Akachukua Biblia. Akafungua buti ya ile gari.
and he puts the Bible on the boot.
Akaweka Bible pale.
Closes the boot.
Akafunga.
And the girl takes the co-driver seat.
Sasa ule msichana akakaa kiti hiki cha karibu na dereva.
And they start their journey.
Wakaanza safari.
Shortly after that, hear this now, they had an accident.
Baada ya hapo, sikiza haya. Wakapata ajali.
Everybody in the car died.